Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Ni siku nyingine tena kwenye Stories za Town. Merry Christmas mtazamaji wa Global TV. I go by the name Juju Dafa. Mama wa mwanamuziki wa Bongo Flava Gift Stanford maarufu kama Gigy Money, Fatuma Katunda amemlaani mwanae huyo na kufikia hatua ya kusema asimzike kutokana na kile alichomfanyia. Akizungumza kwa masikitiko na gazeti letu pendwa la Risasi Mchanganyiko, Mama Gigy alisema hivi karibuni mwanae huyo alikwenda nyumbani kwake maeneo ya Keko Akida jijini Dar es Salaam na kumporomoshea matusi ya nguoni kisa ugonjwa wa mwanae Myra. Alichonifanyia Gigy sitaki kumuona. Nilikuwa ninaishi na mtoto wake kutokana na kazi zake kuwa hazitabiriki. Sasa Gigy alikuja nyumbani kwangu Keko akamkuta mtoto wake anaumwa kwa sababu ana pumu ya ngozi. Hapo ndipo alipoanza kunitukana matusi ya nguoni akidai kwamba nimeshindwa kumhudumia mtoto wake vizuri mpaka akaugua. Nikamwambia nimeshampeleka hospitali na anatumia dawa. Hakutaka kunielewa, akaendelea kunitukana. Ikabidi nimwambie simtaki, sio mwanangu, maana mtoto anayemjua mama hawezi kumtukana kiasi kile. Akanijibu kuwa atatafuta mama mwingine, kwa hiyo yeye atafute huyo mama mwingine na mimi hata nikifa asinizike, alisema mama yake kwa uchungu. Tukataka kujua kwa upande wake Gigy analizungumziaje hili na tukaendelea kumtafuta kwa kumpigia simu, lakini simu yake ya mkononi iliita bila kupokelewa mpaka dakika hii, na alipotumia ujumbe mfupi hakuweza kujibu. Ukiwa kama mzazi, ukiwa kama mtoto, kwako hili limekaa vipi? Gigy kuweza kumtukana mama yake to the extent mama yake kusema kwamba hata akifa asimzike. Na kuachia uwanja wa comments wewe kuweza kudondosha kile ambacho unakiona kwamba kinafaa kusomwa, lakini vile vile kwa mtu mwenye tabia kama hizo unamuelimisha nini? Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Nasisitiza waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.